La Mungu limesema hivi, unatenda. Neno la Mungu limesema hivi, unatenda. Neno la Mungu limesema hivi, unatenda. Kila unachotenda kinakusababishia unatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna siku njema sana leo na muda umefika. Uchumba, tuna neema kwamba tuna mwezi wa 12 tuna harusi mbili hapa kanisani. Na kwa mwaka tutakuwa tumefunga. Kwa sababu hiyo tuseme tu kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwasimamia watu wake vizuri, maana bila yeye hakuna ambacho kingefanyika. Hao watoto wamekubali kuwa watii. Ndugu zangu, huo utii mlionao sio kwa faida ya mtu, ni kwa faida yenu na familia yenu inayokuja. Hiyo familia ambayo itakuja baadaye kwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kurithi. Haleluya. Kwa hiyo wakati mzuri sana, naamini kabisa umeshiba neno la Mungu vizuri. Umeelewa kabisa kwamba unapofanya mambo yako kubali kuongozwa na Roho. Fanya yale ambayo Roho Mungu anakuongoza, yaani neno la Mungu linasema. Kwa maana neno la Mungu ndiyo Roho. Neno la Mungu ndiyo Roho. Kile kilichosemwa kwenye neno la Mungu ndiyo Roho wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu ukitekeleza tu ndio umeongozwa kwa Roho. Kile kilichosemwa ukitekeleza tayari ndio umeongozwa na Roho. Yaani neno likiwa ndio limekutangulia kufanya kitu, likakwambia fanya hivi ukafanya, tayari umeongozwa na lile neno, ndio umeongozwa na Roho sasa. Bwana, kile kinachoagizwa na Mungu kitakusaidia. Kitakusaidia. Usifanye jambo lolote kwenye maisha ambalo linakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu litakurudia. Litakurudia. Siku zote napenda sana mimi watu wapate na Mungu atarudisha faida kwako. Naomba tusimame. Tunapokwenda muda mfupi ujao kwenda kushuhudia tukio, kwanza tuweze kumsihi Mungu katika maisha yetu sisi. Tujitahidi Mungu atuongoze kusema kwetu, kuwaza kwetu na kutenda kwetu, kwamba maisha yetu yote yaweze kuongozwa na neno la Mungu ambalo ndio Roho wa Mungu.